Wakutaka kunioa hamna. Wengine wanahisi mimi nina jinsia mbili, wakati mimi nina jinsia moja.
Okay.
Kwa sasa hivi sitaki kuwa na mahusiano na mtu yeyote. Nataka nipambane na maisha yangu.
Sababu? Okay.
Tangu nianze kufanya documentaries, sijawahi kukutana na mtu aliyenishangaza kama huyu dada. Nitampa nafasi ya kuongea mwenyewe mwanzo mwisho. Lakini ngoja kwanza nikuambie. Baada ya kumuona kwenye mitandao, nikasema inabidi nikutane naye face to face ili niweze kumfahamu zaidi. Hivyo ikanibidi nisafiri umbali wa takriban miles 638 ambao ni sawa na kilomita 1027 kutokea Dar es Salaam mpaka Bukoba kwa usafiri wa ndege. Na nilitumia lisali moja tu na dakika 43 mpaka kufika Bukoba.
Mabibi na mabwana, karibuni uwanja wa ndege wa Bukoba. Tafadhali kwa raha na
Baada ya kutua Bukoba, nikachukua basi mpaka wilaya Muleba. Kisha nikapanda bodaboda mpaka anapoishi mwanamke huyu. Kama kawaida, senene Kagera ndiyo kwao. Nikasema ngoja nipate senene kwanza, maana Dar es Salaam kuwapata ni adimu sana. Tulifanikiwa kukutana na dada Harris. Yaani sikutegemea kama angetupokea kwa ukarimu kiasi hiki. Na kabla mazungumzo yoyote, akatupikia chakula ili tushibe ndio tuanze mazungumzo. Aisee, ana mkono hatari sana. Chakula chake tulikipenda sana. Je, ni kwa nini mpaka leo hana mume? Hakuna wanaume wanaomtongoza kweli? Na ni kwa nini ameamua kuziacha ndevu zake zikue namna hii? Je, anafurahia maisha yake au anachukizwa na jinsi alivyo? Najua hata wewe utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Embu ngoja tukamsikilize anasemaje. Na kama utakuwa na swali lolote, unaweza ukamuuliza kwenye komenti. Haya, ngoja tukamsikilize sasa.
Habari yako Dalis?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Sasa tumefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi pia.
Okay. Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi wangependa kufahamu majina yako halisi yote. Wewe ni mkazi wa wapi, na pia kama itakupendeza utuambie umri wako pia itakuwa ni vizuri zaidi. Alafu tutaendelea. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Elis Mkelebe. Ni mzaliwa wa wilaya ya Muleba. Ninaishi Muleba.
Okay. Hapo unaishi na nani wewe?
Hapa naishi na mdogo wangu na mwanangu pia.
Ni mwanao ana umri wa miaka mingapi?
Miaka 14.
Miaka 14. Ni wa kike wa kiume?
Ni wa kike.
Anaitwa nani?
Anaitwa Jacqueline.
Jacqueline. Okay. Vipi kuhusu wazazi wako?
Wazazi wangu, yupo baba.
Anaishi wapi?
Anaishi huku huku Muleba.
Okay. Vipi kuhusu masuala ya familia yako wewe kama wewe sasa? Vipi kuhusu familia?
Familia yangu naishi mimi mwenyewe.
Kwa nini? Baba mtoto yuko wapi?
Baba mtoto tulitengana.
Okay.
Ikabidi nianzishe maisha yangu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo napambana na maisha yangu.
Okay. Unafanya shughuli gani ambayo inakusaidia kujiingizia kipato kila siku?
Mimi kazi ambayo nafanya, ninauza nguo za kina mama na watoto pia.
Okay. Maeneo gani?
Nauzia minadani, magulioni yani.
Maeneo gani? Okay. Lakini leo tumekupata uko free. Leo hujaingia kazini au?
Leo sijaingia kazini, ameenda mdogo wangu.
Okay. Sasa tumekutafuta, tulikuwa tukiongea muda mrefu sana.
Ndio.
Kuwa nitapanga siku nije kukutembelea huku Bukoba, Muleba, na leo ndo tumekutana. Na nadhani wewe unajua kabisa kitu gani ambacho kimenifanya mimi nikutafute.
Karibu sana.
Kitu ambacho kimenifanya mimi nikutafute unakifahamu. Ni juu ya muonekano wako, leo wewe unavyoishi na umekubaliana na hiyo hali. Unaweza ukalizungumzia kidogo kwa ufupi kidogo kuhusu muonekano wako wewe. Unauchukuliaje wewe kama wewe?
Kwa kweli muonekano wangu huu ni kitu ambacho nilipewa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nikakubaliana na hiyo hali. Nimekubaliana nayo, naishi nayo. Kwa hiyo nimekubali matokeo.
Okay. Na Ulianza kuexperience huo muonekano lini, au ulianza kujua kuwa una ndevu au ndevu zilianza kuota ukiwa na umri gani labda?
Nilikuwa na miaka 19.
19. Ulikuwa ni mwanafunzi wakati huo?
Nilikuwa form 2.
Ulikuwa form 2. Ilikuwaje mara ya kwanza unaona sasa ni msichana lakini unatokwa na ndevu, ulichukuliaje hilo swala?
Zilitoka ndevu kama 2 au 3. Zikaanzia shingoni, baadaye zikawa zinapotea, zinapotea, zinarudi, zinapotea, zinarudi. Lakini baada ya hapo zikaenda zinaongezeka, zikaongezeka. Baada ya muda ndo nilihitimu form 4, nikawa nimeolewa. Kwa hiyo baada ya kuolewa nikawa nazinyoa hizo ndevu. Kwa hiyo baada ya hapo zikaenda zinaongezeka, zinaongezeka mpaka mnavyoziona hivi.
Na mwanaume wako kwa kipindi hiko wakati unakuwa naye ulikuwa una ndevu kama kawaida kama hivyo ulizokuwa nazo sasa hivi?
Nilikuwa nazo lakini nilikuwa nanyoa mara kwa mara.
Okay. Ni kwa nini ulikuwa unatoa sasa wakati huo?
Kwa sababu nilikuwa na mwenzangu.
Okay. Kwa ndio ikawa hupendi kukaa na ndevu, mnaonekana mna ndevu wote ndani ya nyumba watu wawili, ukachukulia ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Ndio.
Okay, kwenye familia yenu nyie kuna mtu yote ambaye ana muonekano kama wa kwako?
Wapo lakini wanazo kidogo, sio nyingi kama za kwangu.
Ni nani kwanza huyo ambaye iko nazo?
Kuna shangazi zangu wawili.
Wako hapa hapa Muleba?
Hapana, mmoja yupo Dar, mwingine yupo Moshi.
Wadau unaweza ukatuconnect naye tukifika hata kumuona tu hivi.
Yule ni mkali da.
Unaweza kuongea naye tu, bwana, kuna watu wamekuja kunitembelea wanataka kukuona na wewe.
Naweza kukubali yule.
Hawezi kubali.
Wote ni wakali hao.
Okay. Na mwingine?
Na mwingine ni mdogo wangu ila na mwenyewe ananyoa, na mwenyewe yupo Dar.
Yupo Dar. Anazo nyingi kama ambazo uko nazo.
Hapana, bado ni kidogo, bado ziko huku chini.
Na tumeona za kwako zina muonekano mzuri, yani ziko vizuri. Uwaga unazihudumia?
Ndio nazihudumia.
Unazihudumia kwa mtindo gani?
Naenda saluni nazitinda.
Okay.
Alafu kuna mafuta napaka.
Kwa wiki uwaga unaendaga saloni mara ngapi?
Naweza nikamaliza muda kama sasa hivi nina muda nimeenda saluni.
Mtoto wako anasemaje juu ya muonekano wako?
Mtoto wangu kwa kweli
Kuna kitu chochote ambacho anakuuliza au kuna kitu chochote ambacho uwaga anashangaa kutoka kwako?
alianza anashangaa mwanzoni, lakini sasa hivi amenizoea.
Amekuzoea.
Ila anapata changamoto huko shuleni, wanafunzi wenzake wanamsema eti mama yake ana ndevu. Kwa hiyo si wanachukuliaje? Maana huwa anafika hatua ananiambia uje shuleni wakuone eti wamekumisi watoto.
Anachukulia tofauti. Yeye yuko boarding. Na mume wako at the first time anakufuata kwa mara ya kwanza, wakati anakufuata hajakuambia chochote juu ya ndevu zako?
Hapana kuniambia chochote. Zilikuwa ni chache.
Na kuchukulia kuwa ni kitu kikubwa sana.
Hapana.
Sasa kwa sasa hivi umeziachia zinaota hivyo zenyewe kama zenyewe bila kukata kama kipindi cha nyuma ulivyokuwa unafanya.
Ndio.
Watu wanaongelea vipi kuhusu hilo swala mtaani?
Mtaani watu wanaongea mambo mengi. Wengine wanahisi mimi nina jinsia mbili, wakati mimi nina jinsia moja.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ni changamoto. Wengine wanawafuata marafiki zangu mpaka wanawaulizia kwamba huyu mwenzenu si ana jinsia mbili, na wao wanadhibitisha kwamba hapana, ni mwanamke. Yaani mtu mwingine haamini kabisa. Kwa hiyo hizo ndo changamoto.
Okay. Kuna mtu yote ambaye baada ya kuachana na mume wako kuna watu wote ambao walishakukufuata labda kutaka kukuoa, kutaka kuwa na wewe?
Wakutaka kunioa hamna, labda na wakuwa nao kwenye mahusiano.
Ilikuwaje? Ulishakuwepo nao? Ilikuwaje?
Lakini ndo hivyo sasa hivi
Ni kwa nini?
tumetengana.
Kwa nini?
Changamoto tu za maisha.
Kama zipo unaweza kutuelekeza hata moja mbili tu.
Wanaume hawaeleweki.
Ni kwa nini? Lakini wakikufuata muonekano wako wanaochukulia ni kawaida tu.
Wanachukulia kawaida.
Sasa hakuna wanaume ambao wanaogopa muonekano wako labda kukufuata, ambao wanahofia?
Wapo, lakini ambao wamekuzoea wanaona wewe ni wa kawaida. Labda wale ambao hawajakuzoea ndo wanahisi kwamba wewe ni wa tofauti, lakini waliokuzoea wanahisi
Ni kawaida. Ili mtu aweze kuwa na wewe sasa anatakiwa awe ni mtu wa namna gani labda?
Kwa sasa hivi sitaki kuwa na mahusiano na mtu yeyote. Nataka nipambane na maisha yangu ili nikamilishe malengo yangu ambayo nimeyapanga.
Sababu okay. Ikitokea sasa kuna mtu yuko serious sasa. Unajua sometimes anaweza akaja mtu serious kweli anataka kuoe na amekukubali wewe kama ulivyo.
Sawa, anaweza akatokea, lakini mpaka nijifikirie sana.
Na ikitokea kwambia bwana, mimi Alice nataka kuishi na wewe, nataka nikuoe, lakini nataka utoe ndevu. Wewe unaweza kukubali?
Hii haiwezekani.
Kwa nini?
Hapana, bora niache
Kuliko
kutoa ndevu.
ni kwa nini sasa mwanaume wako ndo anakupangia sasa na nakwambia mimi napenda uwe hivi.
Hapana. Anapaswa kubaliane na hali aliyonikuta nayo.
Okay.
Kwa sababu angenikuta niko kilema, angenioa niko hivyo hivyo. Kwa hiyo na ndevu aziache hivyo hivyo.
Okay. Kupitia ndevu zako kuna fursa yote ambayo ulishakupata sehemu yote?
Hapana.
Hujawahi kupata fursa yote? Okay. Changamoto ambazo unazipitia sasa wewe, ukiachana na hizo ambazo umeniambia hapo, kama kuna changamoto nyingine ambazo unazipitia kutokana na muonekano wako.
Changamoto ni hizo ambazo nimezisema awali, sio nyingi sana. Ni hizo tu za watu kutokuelewa.
Okay. Labda kama kuna kingine cha kumalizia ambacho mimi sijakuuliza ungependa utushirikishe. Sasa bado mazungumzo yataendelea, lakini kama kuna chochote ambacho unapenda utushirikishe, tunaomba utuambie. Na watu hawajajua sasa unafanya biashara gani labda.
Biashara yangu ni ya kuuza nguo za kina mama na watoto.
Okay, basi sawa. Mtoto ni lini tunaweza tukamuona mtoto wako?
Mtoto yupo shule, labda akifunga mwezi wa 4.
Okay. Dada Alice, kuna haja ya wewe kubadili muonekano wako labda?
Abe. Hapana.
Hakuna haja. Ni kwa nini unahisi kukaa hivyo hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uwe hivyo?
Mimi nitakaa hivi hivi kwa sababu hii hali mimi sijaitafuta, nilipewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakubaliana na hii hali, ndo maana napenda kukaa hivi hivi nilivyo.
Okay, kuna wanawake wengine wapo katika hali kama yako na wamekuwa wakijificha sana. Wengine wanatoa ndevu au wengine wanakuwa wanavaa ninja muda wote. Wewe una lipi la kuwaambia au lipi la kuwashauri?
Nawaambia wajikubali, kwa sababu hiyo hali wao hawajaitafuta, walipewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakubaliane na hiyo hali.
Basi sawa. Basi baada ya hapa tukishamaliza mazungumzo hapa, tutaomba twende saluni tukatinde tuone zinavyotindwa.
Twende.
Tuliweza kupata nafasi ya kuongea na kinyozi wake na hivi ndivyo anavyosema.
Naitwa Jackson Simoni Damian, mkazi wa Muleba.
Okay. Umemfahamu lini? Tangu lini umeanza kumfahamu Alice?
Muda mrefu takriban kama miaka 7 hivi namnyoa.
Okay, na wewe ndio kinyozi wake.
Na mimi ndo kinyozi wake. Huyu jamaa ndo namuweka mjini mpaka muonekano huu ni mimi.
Siku zote watu ambao wana saluni wamezoea kupokea watu wa kiume kwa ajili ya kurekebisha ndevu.
Ndio.
Wewe unalichukuliaje swala la Alice kuwa na ndevu na ndio mtu ambaye unamfanya apendeze?
Hili swala of course sio la kawaida. Ni maumbile tu ambayo Mwenyezi Mungu kampa, na ndio maana wengi wanamshangaa kwanza, kwa sababu sio la kawaida mwanamke kuwa na ndevu kiasi hiki. Baada ya kumfahamu nilitamani sana kuwa naye karibu, kwa sababu ni miongoni mwa wanawake wachache wenye muonekano huu. Kwa hiyo tunaishi naye kama tunavyoishi na watu wengine.
Mwisho wa siku yeye ni msichana hata kama ana ndevu nyingi.
Ah, okay. Kwa mara yako ya kwanza kumuona ilikuwaje?
Ndio.
Siku yako ya kwanza kabisa kuanza kumuona.
Siku ya kwanza kwanza nilishtuka na nilitamani nimwangalie vizuri. Lakini bahati nzuri akawa amekuja saloni kwangu, kwa hiyo nikapata nafasi ya kumwangalia vizuri na kumfahamu zaidi. Ila siku ya kwanza kweli nilimshangaa.
Ah, okay.
Ndio.
Ni maswali gani ambayo ulimuuliza ya kwanza kabisa baada ya kumuona?
Siku ya kwanza sikuweza kumuuliza maswali yoyote kwa sababu kwanza sikuwa na ukaribu na yeye. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana kumuuliza maswali yanayohusiana na muonekano wake. Ila baada ya kuzoeana nikawa namtania, nikawa namuuliza hivi una mume? Akaniambia yeye na mume.
Yeah.
Sema mume wako hivi haogopi hizi ndevu, ungekuwa wewe ni mke wangu mimi ningekwambia uzinyoe.
Yeah.
Basi tukawa tunataniana hivyo, tunaishi mpaka leo kama hivyo.
Ulishawahi kupokea mtu wa namna hii hapa saloni?
Hapana, yeye ndo wa kwanza.
Je, kumuona sehemu nyingine yoyote?
Labda kwenye TV.
Ha?
Labda kwenye TV au kwenye simu. Mara nyingi naona kama wanawake wa Kihindi ndo baadhi wana ndevu nyingi kama huyu.
Okay, wewe unawashauri vipi watu ambao wana ndevu kama hizi lakini wamekuwa wakizificha au wakizitoa?
Wasiogope kwa sababu mwisho wa siku wao sio waliotaka kuwa hivi, wala si kitu ambacho ni dhambi, ni wameumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wala wasiogope, ni jambo la kawaida tu. Ndio.
Una neno gani la kumwambia dada Alice hapo uko naye?
Dada Alice bana, mimi namuomba ajikubali tu, na anajikubali hata kabla sijamwambia. Yeah, ndio hivyo.
Baada ya hapo tuliweza kukutana na rafiki yake wa karibu sana, naye pia alikuwa na ya kusema.
Naitwa Samia Mikidadi Harufani, natokea Muleba mjini. Dada Harris ni best friend. Katika jamii ni mwanamke kama wanawake wengine, ni mama kama mama wengine, lakini kwa upande wangu mimi ni BFF wangu.
Ah, okay.
Yeah.
Na watu wanazungumzia vipi juu ya muonekano wake? Kidogo uko tofauti na mama wengine. Kwa wewe sasa ukiwa kama rafiki yako unazungumzia vipi?
Kwa watu wengine, kwa jinsi ninavyokaa naye inampa encourage. Watu wanamchukulia visivyo, wengine wanajua labda ana jinsia mbili, wengine wanajua labda yuko tofauti na wanawake wengine. Lakini kwa upande wa watu sisi tuliomzunguka, hasa hasa mimi binafsi, ni mama kama mama, ni mwanamke kama mwanamke, na ni mwanamke ambaye ana mtoto. Kwa hiyo sina mashaka kwamba ana jinsia mbili, ana jinsia moja. Lakini ana upendo kama wanawake wengine, anashiriki shughuli zote za kike. Kwa hiyo mi naona yuko vizuri.
Okay, sasa unawaambia vipi watu wengine wa mama ambao wana muonekano kama wa Harris lakini wao wanaficha muonekano wao au wanatoa hizo ndevu? Wewe unawashauri kitu gani au una neno gani la kuongea juu yao?
Kwa upande wangu mimi sioni kama ndevu ni ulemavu. Wapo watu ni virema, wapo watu tangu wazaliwa hawajawahi kuona hata jua, lakini yeye ndevu ni sehemu tu ya, niseme ni kama homoni niseme. Kwa hiyo wawe huru, hamna haja ya kukata, kunyoa, sijui kuweka madudedude fulani zisionekane ndevu. Alichokupa Mungu chochote ni fursa. Yawezekana hizo ndevu zake ni fursa kwake. Yawezekana leo asingelikuwa na ndevu, asingelikuja kuhojiwa. Kwa hiyo kila kitu anachokupa Mungu ni fursa. Sioni haja ya wanawake wengine kuendelea kuficha ficha.
Sawa sawa, asante. Na pia kwa kumalizia, kama kuna kitu chochote ambacho ungependa utushirikishe ambacho hatujakuuliza, karibu.
Mimi kwa upande wangu ninachoweza kusema, labda niseme kwa watu wengine wasiomfahamu Dada Harris. Dada Harris ni mtu ambaye ni raia mwema, ni mtu ambaye ana upendo mkubwa, ila watu wengi wamekuwa wakimuogopa kutokana na muonekano wake. Lakini ni mama ambaye ni mpole sana, ni mstaarabu sana. Wasimuogope, wawe karibu tu, wamuone kama wanavyoona wanawake wengine. Ni hilo tu, sina lingine.
Lakini tukaona haitoshi, ikatubidi tumtafute jirani yake ili aweze kushirikiana nasi katika kumjua Harris.
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Muleba, zaliwa wa hapa hapa kilomita 0.
Majina yako kamili?
Zedi Idrisa Abdalla Jumas.
Nani, Harris ni dada wa aina gani au ni mwanamke wa aina gani?
Ni mwanamke wa kawaida tu, isipokuwa ndevu ndo Mtu anaweza akaona kwamba labda si mtu wa kawaida.
Una muda gani tangu umeanza kufahamiana naye?
Huyu kwanza nimemuona tangia kama 2000, mwaka 2000 hivi.
Kwa mara yako kwanza kumuona, ni maswali gani ambayo ulijiuliza wewe mwenyewe kabla ya kukutana naye, yani kabla ya kuongea naye?
Sasa sijaongea naye wala kumuuliza.
Hakuna maswali yote ambayo ulijiuliza wewe mwenyewe? Ulichukulia ni kitu cha kawaida. Kuna sehemu yote ambayo ulishawahi kumuona mtu yuko kwa namna ya alivyo?
Ani wapo lakini sio wengi. Wapo lakini hawana ndevu kama za kwake huyu.
Ni wewe ulishawahi kuwashuhudia wapi hapa? Walikuwa wako wapi?
Na hapa Bukoba alikuwepo mwanadada wa Kagoma hapo mmoja, binti wa marehemu Saidi Sefu, alikuwaga na ndevu lakini za kawaida.
So, una neno gani la kuambia watu ambao wana muonekano kama wa mama hapa lakini wanajifichwa, hawajikubali kwa namna walivyo?
Mi nawaambia wasijifiche. Hii ni nani ya kawaida tu, maumbile ya kawaida yanaweza yakajitokeza, kwa sababu anayeumba ni Mungu.
Yaani kila sehemu ambayo anapita, watu wanapomuona wanataka kupiga naye picha. Na hata kama kuna sehemu ambayo umepanga uende naye, inabidi upumzike kidogo ili watu wapige naye picha, kisha muendelee na safari. Nikasema laiti tungepata nafasi ya kumleta Kariakoo, basi pangekuwa hapatoshi. Hiyo ndiyo hadithi ya Harris Mukelebe, mwanamke mwenye ndevu ambaye ni mkazi wa Muleba mkoani Kagera. Mpenzi mtazamaji, napenda kurudisha swali hili kwako. Kama ungekuwa wewe ndiyo Harris Mukelebe, ungekubali kuishi na ndevu hizo au ungekuwa unazikata mara kwa mara? Na kama una ushauri wowote, unaweza kuandika comment na dada Harris ataisoma.
Iwe webailini mwabaki
Mwanamke unakulaje hapa alafu unakaaje hapa? Na hizi ndevu umezifanyaje mpaka uwe hivi? Sisi wengine tumekuzoea ukiwa mdogo huko hivi. Umetoa wapi ndevu?
majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Namshangaa sana huyu mama. Kweli. Yaani huyu mwanamke hakuwa na ndevu hivi.
Bwana ndevu wapi
Sasa umezitoa wapi?
nimenunua,
Mungu akubariki sana na ulicho nacho. Fuga hata zifike huko nini sana. Unyama mwingi eti.
au sio?
One love. Sasa ndio mambo yetu haya. Tumeaso sana kuona tunaingia.
Njorebe kile kiningore bindi yewe
Kwa sasa wewe.
au so mtu yake kabisa. Twale neli maunge uchumbedaga moyo kugali. Huu ndo mtaa wetu.
Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.